Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Jumapili iliyopita Mungu alitupa neema ya kutupitisha na kutufundisha habari zinazohusiana na malezi, na hasa zikiangazia umuhimu ama faida ambazo kama wazazi, kama kanisa, lakini kama serikali ikisimama katika nafasi yake, namna ya matokeo yanavyokuwa mazuri katika familia, katika kanisa, lakini pia katika taifa. Mtumishi wa Mungu na baba yetu Chaplain, ambaye Mungu alimtumia kutupitisha katika maeneo hayo, leo tutaendelea kwa mtazamo huo na tafakuri hiyo, lakini hasa kwa upande wa hasara kama hii mihimili haikuweza kusimama katika nafasi zake sawasawa. Na kwa sababu ni mahubiri, sio mafundisho kwa maana ya semina, huenda ikawa ni ngumu kugusa kila eneo kwa sababu ya wakati ama muda wetu. Yale Mungu atakavyotujalia kupita hapo tutapita, na mengine Mungu akitupa neema ya wakati mwingine basi atatujaza. Bwana Yesu asifiwe. Katika masomo tuliopewa siku hii ya leo ni masomo ambayo tumekwisha kusoma tayari, lakini nikatamani somo la pili la Waefeso ambalo tulisomewa, na si katika mistari ile ila mingine, ituongoze katika kutafakari jinsi ya malezi. Hivyo katika Waefeso sura ya 4, sura nzima kwangu mimi naiona inafaa kuwa njema kabisa kutuongoza kutafakari katika kila eneo na hatua kwa habari ya malezi. Lakini mistari mitatu kwa maana ya 13 hadi 16 nimeipenda ituongoze badala ya kusoma sura nzima. Lakini bado katika mistari hiyo mitatu, mstari mmoja tu ambao nimeuona unaweza pia ukatuongoza kwa yote, basi ni mstari wa 14 ambao ndio nitakaousoma kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na muda na wakati unaweza uisome sura nzima ya 4, bado inaweza ikatufaa. Tusome sasa Waefeso sura ya 4 na mstari wa 14. Mahali hapo neno la Mungu linasomeka hivi: ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Niurudie kusoma huo mstari. Ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona mstari huu pengine tunaweza tukawa tukiutafakari Wakati huo ukituongoza namna yetu kwa maana ya malezi. Na katika mstari huu nikawa na sentensi au kichwa kinachosema changamoto ya umagharibishaji malezi. Changamoto ya umagharibishaji malezi. Mchakato wa nchi ama jamii kufuata mila, desturi na taasisi zinazotajwa kuwa na sifa za kimagharibi sasa ni jambo la kawaida katika nyanja zote. Yaani ndani ya familia, kanisa kwa maana ya dini, lakini serikalini. Katika nchi zinazoendelea na wasomi wake, uimarishaji wa kimagharibi unaonekana kuwa sawa na uboreshaji wa kisasa, na ni jambo linalohitajika, ni jambo linalopigiwa upato. Upande wa pili, utamaduni wa kimagharibi unachukuliwa kama mchakato mbaya unaolinganishwa na vipengele hasi katika familia zetu, katika kanisa na katika dini zingine na serikali pia. Kwa jinsi hii vinapaswa kupingwa na kukemewa vikali katika nyanja zote na katika maeneo yote. Na kwa sababu si kila kitu ni kibaya kinacholetwa na umagharibi, inadhaniwa kuwa tatizo ni wakati ule umagharibi unakuja, mentors ama washauri inaelekea hawakujiandaa, hawakuwa tayari kufanya kazi yao ya mentorship. Inaelekea kwa namna nyingine. Paul, kama tulivyosoma katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 14, lakini ukisoma 13 hadi 16 ama sura nzima, anamweleza mtu, anatuelezea sisi watu ama mtu aliyepevuka kiroho kuwa ni mtu aliyejawa na utimilifu wa kiroho. Mtu aliyejawa na utimilifu wa kiroho. Kupevuka kiroho ni kutokuwa mtoto mchanga. Mtoto mchanga kwa kawaida hana msimamo na ni rahisi kudanganywa, na si kudanganywa tu, kupokea mafundisho ya uongo ya watu wengine. Ni rahisi kunaswa na ujanja wa wapendao sifa. Watu hawa inaonesha wamebakia kuwa watoto wachanga kwa mawazo ya Paul, kwa kuwa tu ujuzi wao, uelewa wao na kujitoa kwao dhidi ya kweli ya kibibilia, kweli ya neno la Mungu, ili sio kitabu kingine, hili hakutoshi, kuna mapungufu. Wao wenyewe wanalia. Vijana wao hawana heshima tena Watoto wao wanawarudi wenyewe. Kila mtu anaishi anavyotaka. Kila mtu anafanya anachotaka. Na wote hawa hawajali athari itakayokutikana. Hawa watu wanajilaani wenyewe na kujiuliza mara kadhaa, kwa nini Mungu amewaacha hai waone hicho wanachoona? Na ndiyo swali, kwa nini nione hichi ninachokiona? Macho yao yanaona nusu makalio ya watoto wao watu wazima hawa. Akili za mtu ama akili za watu hawa zina changamoto. Changamoto ya kushindwa kutofautisha watoto wao kwamba yupi ni wa kike na kwamba yupi ni wa kiume. Maana wote sasa wanasuka, wote sasa wanavaa hereni, wote sasa wananyoa hovyo, sijui viduku, sijui na vitu vingine. Wote sasa wanavaa mavazi yasiyo heshima. Taifa na serikali yake inalalama ikiomba kila wakati kuepushiwa kikombe cha kuwa na nguvu kazi vichaa, nguvu kazi mazezeta, nguvu kazi na wazazi vichaa na wagonjwa wa afya ya akili kwa sababu ya kuvuta bangi, mirungi na vitu vingine, sijui shisha, takataka zote. Mfumo wa kidunia unatuathiri na unaathiri malezi yote. Umagharibishaji umekuwa pia sababu ya hawa wazazi kuto kujitambua. Wazazi wetu leo hawajitambui na kukosa muda kabisa mzuri wa malezi. Hivyo tumekosa familia iliyokamilika. Hatuna wazazi waliokamilika, na tunafunga ndoa za watu wenye kasoro. Watoto wenye kasoro wanazaliwa. Ndiyo maana sasa na wakati huu dhana ya kwamba familia zetu ama familia yako ni mahali pa malezi bora, sasa ni mahali pa umbea na masengenyo. Kwamba familia ni mahali pa kukaribishana, sasa ni mahali pa fitna. Kwamba familia ni lazima pawe sehemu ya uhai, sasa ni sehemu ama ni mahali pa kifo. Kwamba ni mahali pa msamaha na kwamba ni paradiso ndogo, sasa ni mahali na ni mahakama ya kuwatia watu hatiani, kuwatia watu nguvuni, mahali pa familia. Katika somo la pili, amini la tatu, Injili ya Luka Mtakatifu tulioisoma pale, Yesu lengo lake anataka kuonesha namna upendo ulivyopoa, ulivyokwisha kwa watu. Kwa mfano wa yule Msamaria mwema aliyemsaidia yule ndugu aliyekuwa ameshapigwa katikati ya njia, yule jamaa aliyekuwa akishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko.
Wasomaji wa historia watajua njia ile ilikuwa ni njia ambayo ni njia ya kutisha, njia ambayo wengi walikuwa wakiogopa. Lakini jambo la maana ni kwamba upendo katika watu umepoa, mbali ya kutokujua sababu ya kwa nini yule kuhani ambaye anawakilisha sasa wachungaji na yule Mlawi walipita bila kumsaidia yule jamaa aliyekuwa amepigwa katika njia. Mimi nasema inawezekana kuhani, inawezekana Mlawi alipita kando kwa sababu hawa jamaa na wenyewe waliogopa kupigwa, maana waliifahamu njia ile kwamba inawezekana hawa waliomdhuru huyu wamejificha, basi wakaamua kuondoka bila kumsaidia. Hey, wengine watasema si kwa kuwa ni mchungaji basi unajitetea. Lakini katika hali ya kawaida inawezekana. Lakini jambo la pili, labda hawa wajamaa waliogopa kunajisika kwa sababu malezi yao, kwa sababu namna walivyolelewa, sharia inawaambia kwamba unapogusa mtu mwenye damu wewe umejitenga. Hivyo huenda waliogopa kumgusa huyu mtu kwa sababu walidhani anavuja damu na ana damu, hivyo si rahisi kwao kumgusa, wakaondoka na safari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tatu, inawezekana kwa sababu malezi yao na sheria yao haikuwaruhusu kugusa mzoga, hivyo walidhani huyu jamaa kafa, na kushika mzoga ule wangepambana na sheria ambayo ingewataka wakae siku kadhaa kisha wajitakase, ndipo waendelee sasa kuhudumu na kazi zao. Hivyo wakapita kando. Lakini nne, inawezekana hawa jamaa waliogopa kuisaidia polisi. Kwani leo tunafanyaje? Tunaogopa wakati fulani kuisaidia polisi kwamba nikijiingiza hapa nitakwenda kizuizini, eti niko kizuizini, sionani na familia, sifanyi kazi nyingine, naisaidia polisi. Wakaamua kuondoka. Nasema inawezekana, lakini lengo la Yesu anataka kuonyesha jirani yako ni nani na ni nani mwenye upendo. Upendo katika jamii umekosekana. That was ni lengo la Yesu, kuonesha jirani yako anaweza kuwa mtu yoyote, si lazima awe karibu yako. Mwenye upendo, mwenye utu, mwenye kulijua neno la Mungu, mwenye kuwajibika katika nafasi yake. Bwana asifiwe. Changamoto ya umagharibishaji imekuwa matukio ya wazazi tulio wazazi, imekuwa ni matukio, imekuwa ni matokeo ya kanisa na dini mbalimbali, lakini na serikali kuyumba yumba na kuishi katika kauli mbili, yani mguu mmoja huku na mguu mwingine kule. Imekuwa ni matokeo ya mihimili hii wakati fulani kuishi katika kauli mbili katika jambo la malezi na maadili. Kama mihimili muhimu ya ujenzi wa maadili katika taifa inajiweka kwenye eneo ambalo kila muhimili unaona umuhimu wa kuona uhalisia wake na vitu vinavyofanyika katika malezi. Maana yake nini? Hapa unaona na utagundua makosa na mitazamo isiyo sahihi kabisa ambayo tunaifanya na kuwa sababu ya kuona haya tunayoyaona katika taifa, ya kuona haya tunayoyaona katika kanisa, ya kuona haya tunayoyaona katika familia zetu. Tabia mbaya kwa watoto wetu, vijana na hata wazee. Kila leo tuna mapambano ya kimtazamo. Tuna mapambano ya kimtazamo. Uhuru unaokosa mipaka ni majanga kuwa sehemu yetu. Tazama mapambano ya mabadiliko ya kitamaduni. Hapa kanuni na maadili ya kitamaduni yameingiliwa. Familia ambayo ni wakala wa ujamaa na inayosisitiza maadili bora imeathiriwa na inaathiriwa kila kunaitwa leo. Na sisi tukiwa sehemu hiyo tumeathiriwa, hata tungali hivi tulivyo. Tumeathiriwa. Imepelekea na inatuletea mgawanyiko wa miundo yetu, wa miundo yake. Mambo kama talaka, mambo kama single mother, mambo kama kutelekezwa, kubakwa na vitendo vingine vinavyoweza kufanya vinaathiri malezi bora ya mihimili hii. Inatuathiri, na kama ilivyokuathiri, na kama inavyoniathiri, na kama itakavyoiathiri na kingine kizazi kijacho. Paul anatuambia kukosa msimamo, na kwamba inawezekana tuna elimu isiyotosheleza. Hata tungekuwa katika kitivo, tungekuwa sehemu hii muhimu mahali jicho la nchi ilipo. Paul anasema inawezekana tuna elimu isiyotosheleza, tuna elimu kasoro. Inawezekana. Na kuwafanya watu na kutufanya watu ama na kuwafanya watu kama hawa watu hawakujifanya wenyewe, kupuuzia mkazo wa elimu na malezi bora, kama hawakujifanya wenyewe, kupuuzia mkazo wa elimu ya malezi bora. Maana utandawazi tulionao na tunaoushahidia una shinikizo la kiuchumi katika maisha yetu, na unasisitiza kitu ubinafsi, utandawazi, ubinafsi. Na ndiyo maana utaona tupo busy. Wewe mwenyewe ni busy, mimi mwenyewe ni busy, watoto wenyewe wamekuwa busy, busy katika maendeleo na kusahau jukumu la ulezi, kwa maana ya kukaa na familia, kwa maana ya kukaa na watoto wako, kwa maana ya kukaa na ndugu zako, kwa maana ya kukaa na familia. You are too busy, no time. Kwa maana ya kuangalia familia, kwa maana ya kuwafuatilia wanafanya nini, we are too busy, no time. Badala yake vyombo vya habari vimekuwa na ushawishi mbaya kwa watoto wetu, kwa vijana wetu na hata wazee wetu pia. Mitandao mbalimbali, licha ya kutumalizia bando, unapotazama TV au television, filamu na utangazaji wenyewe, licha ya mambo mazuri, hutakosa kuona ujeuri, hutakosa kuona mambo yasiyo adili. Ndiye sasa mwalimu badala ya familia na mihimili hii. Na hii ndiyo bomu jingine. Utaona utawala dhaifu na ufisadi katika taasisi mbalimbali, taasisi ya dini, taasisi za serikali na serikali yenyewe. Wapo walio katika nyadhifa hizo mbalimbali wanaojihusisha katika mazoea mabaya au mambo mabaya, na huenda bila hata kuchukuliwa hatua, huenda bila hata kuchukuliwa hatua. Hawa ni vielelezo vya tabia mbaya katika jamii, kanisa na familia. Mmomonyoko wa maadili unatupa ukosefu wa vielelezo bora vya kuigwa. Na katika kanisa ama dini hutakosa kuona migogoro. Huzusha migogoro ya kiimani. Na hii migogoro ya kiimani ambayo sasa ina mchango mkubwa katika imani zetu, katika imani za kiroho za Wakristo, kukata fyuzi za kujihusisha katika malezi bora. Zinakata fyuzi kwa Wakristo hawa kujihusisha katika malezi bora. Tunazembea sisi wenyewe kutoa taratibu elekezi za tabia ama mahusiano kwa vijana wetu, watoto wetu, ili tu kujua namna ya kuenenda na dunia ya sasa na mabadiliko yake, badala ya kuwafundisha watoto wetu, badala ya kuwafundisha vijana wetu kupambana na ulimwengu wa sasa, badala ya wao kwanza kupambana nayo, matokeo yake tumekuwa na wafuasi ama tumekuwa wafuasi tunaoishi na sura mbili. Kumekuwa na wafuasi wanaoishi katika sura mbili. Mchana huvaa nuru, usiku huvaa giza. Mchana ni Wakristo, usiku ni Africanism. Mchana ni Mkristo, usiku ni Confucius. Confucianism ni dini mojawapo kule Uchina, na kuna tawi hapa hapa, si tunalo lingine hapa. Hii dini Confucianism inakaza jitihada za kujitegemea binadamu bila hoja ya Mungu. Inakaza katika jitihada za kibinadamu. Malezi bora ni ya Kikristo yanayofunuliwa toka wazazi wa kwanza Adam na Hawa. Hawa wazazi wetu kwa hali ya kawaida tunafahamu familia yake. Yupo Cain, yupo Habil. Pamoja na kwamba inaweza ikawa ni swali gumu kujiuliza kati ya watoto wa hawa wazazi wa kwanza ni wapi wamefuata tabia za baba, ni wapi wamefuata tabia za mama, ni wapi wamefuata tabia za wazazi wao. Cain alipata wapi yale aliyofanya? Mtoto wako anapata wapi anayofanya kama hukumfunza? Vijana wetu wanapata wapi hao wanayofanya? Hatukuwafunza hayo. Kwa nini tushangae kuona tunayoyaona? Maana hatukutarajia hayo. Kuna taasisi sasa zingine zinazofuata baada ya wazazi, mihimili ambayo imekwisha kusemwa. Katika malezi haya ya baba na mama wa kwanza toka Adam hadi Hawa, Adam na Hawa, ni malezi yenye elimu iliyokamilika na mafundisho yanayoweza, yanayotuelekeza ama yanayowekeza katika maendeleo ya kiroho na kimwili kwa watoto mpaka uzima wao. Ndugu zangu, malezi ya Kikristo ndiyo malezi yaliyo bora yaliyofunuliwa katika Biblia. Mbali ya changamoto mbalimbali. Sawa, wengine watasema no universal ethics. Hatuna ethics universal. Lakini bado zingine zipo universal. Yesu ni Mungu, is universal. Ukubali usikubali, remains God. Ulete hoja usilete hoja, Yesu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna ukweli universal, sio tu relative. Kwa truth is relative. We have truth universally. Pamoja na changamoto hizo, malezi ya Kikristo yanayosema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee, ndiyo msingi na ni malezi bora ambayo yanapatikana pia katika dini zingine, yanapatikana katika taasisi zingine. Tusimame. Tunapaswa kujiangalia wapi tumekosea, wapi hatujawajibika. Ni kazi ya baba, ni kazi ya mama, ni kazi ya mwanaume, ni kazi ya mwanamke, ni kazi yetu sisi sote. Na hii ni dhambi mojawapo kama hatukuwajibika sawa sawa.
Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, lihimidiwe jina lako na tunakushukuru kwa kuwa Mungu umetukumbusha iliyo wajibu wetu, na hasa katika eneo la malezi. Mengi tunalia, mengi ambayo hatutaki kuyaona tunayaona, ambayo yamekuwa ni shida katika utauwa wetu. Tunakusihi utuwezeshe kusimama katika maeneo yetu, katika nafasi zetu, sawa sawa na makusudi yako. Tunakushukuru na kulibariki jina lako kwa kuwa umetupa neema ya kuyaona haya ili tujione namna ambavyo hatukusimama sawa sawa. Utuwezeshe sasa ili Bwana kusimama katika nafasi zetu kama wazazi, kama watoto wako wa kiume na wa kike unaotupa kazi ya kuinjilisha na kulifundisha taifa. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amen. Tuketi.